Ni kwamba Askofu Mkuu wa Kanisa Katoliki Jimbo la Mombasa Martin Kivuva amewataka Wakenya kuviombea vikosi vya usalama humu nchini na hata pia nje ya nchi. Akizungumza wakati wa ibada ya maombi na utoaji shukurani iliyoandaliwa na vikosi vya usalama pamoja na familia zao mjini Voi, Askofu Kivuva amewataka Wakenya kuwaweka watu wa Haiti katika maombi ili amani idumu. Mtazamaji, hii inafuatia agizo kwa kikosi cha polisi kuwasafirisha maafisa wa polisi 1000 katika misheni ya kulinda amani nchini Haiti. Hata hivyo, Askofu Kivuva aliwataka viongozi kupunguza siasa zenye madhara na badala yake waweze kujadili kwa makini tofauti za kiitikadi ambazo zinaweza kusababisha machafuko. Na zaidi ya maafisa wa usalama 600 kutoka kwa vikosi vya Kenya Police, KWS, KFS, magereza na huduma kwa vijana NYS pamoja na familia zao waliweza kuhudhuria ibada ya shukrani iliyofanyika katika kanisa la Katoliki la Mama Malkia wa Amani mjini Voi.
Haiti is a special case where there's a country has collapsed. You know the reasons collapsed. And other countries, not just that. Sudan has its own issues. You've mentioned Israel, you've mentioned Russia and other places. This is about governance. And governance needs people to obey certain laws, but also at the same time, the laws have to be also just laws. So you need to elect leaders. This is now about leadership elections. And you need to elect leaders who are sensitive to what the work is all about.